Heart, my mind.
Mungu ameniambia tutakuwa na ibada mbili kila mwezi, ibada ya kongamano na prophetic dinner. Ibada ya kongamano kwa ajili ya kudili na watu wote wanaohitaji maombi, wanaohitaji uponyaji, wanaohitaji nini na nini. Ni ibada ya watu wote mchanganyiko. Lakini ibada ya prophetic dinner ni watu tu waliochaguliwa kwa ajili ya utumishi wa kumtumikia Mungu kiuchumi. Hivi unaelewa nachosema? Unaelewa nachosema? Wengi mnadhani mafuta kila unayopaka mafuta ni yale yale. It's very different. Ni tofauti kubwa sana mafuta ya kutoa ya kuombea wagonjwa. Nikupaka mafuta ili utoe pepo. Hata leo nikimpaka mafuta mtu yoyote nikamwambia simama hapo, nyoosha mkono, watu watafunguliwa, watafunguliwa. Iweje huyu mtu nimpake mafuta alafu afanye kile ninachofanya? Itashindikanaje kukupaka wewe mafuta uwe mtu kwa ajili ya kuvuta pesa? Ni nguvu ile ile, tofauti yake ni utendaji kazi. Huyu kaitwa kwa ajili ya hii, huyu kaitwa kwa ajili ya lile, huyu kaitwa kwa ajili ya ile. Kila mtu ana elimu yake. Hivi unaelewa nachosema? Nahitaji watu ambao wameamua kuuacha umaskini na hawautaki maishani mwao. Hivi unaelewa nachosema? Nahitaji watu ambao wameamua kuuacha nini na hawautaki. Achana na magonjwa. Magonjwa ni vitu vidogo sana, sababu leo kuna matatizo mengine hata ungekuwa hapa haujafika kanisani, kwa sababu na hela ungeshaenda India wewe, ungeshaenda Japan wewe, usingekuja kwa nabii mpaka ungeshindwa India. Hivi unaelewa nachosema? Ngoja nikuoneshe. Nimesema kuna tofauti ya nabii na Jofrey. Biblia inasema ampokee nabii kwa kuwa ni nabii hupata thawabu ya nani? Asemi upata thawabu ya Jofrey au ya Musa, anaongelea ofisi. Ukiikaribisha hiyo ofisi yenyewe ina thawabu yake, ina tunu yake, ina zawadi zake. Zawadi ambayo ya kwanza ukimpokea nabii, kumpokea ni kumwamini. Ukiamini huyu ni nabii, ugonjwa unaondoka, umaskini unaondoka, shida zinaondoka. Nitakuonesha Elisha, Naamani anatafuta uponyaji, anaenda kwa wafalme, wafalme wanashindwa, madaktari wanashindwa. Elisha anatamba kijijini, anasema mwambieni huyo Naamani aje huku niliko, ili ijulikane katika Israeli yuko nabii. Asemi yuko Elisha, asemi yuko Mungu, anasema yuko nabii. Hii ni ofisi. Watu walioshindwa kupata kazi, wana mitihani, wanafanya interview wapate kazi. Waambieni waje huku Kibaha ili ijulikane katika nchi ya Tanzania yuko nabii.
Ni Mungu pamoja na hao watu. Ha? Mungu amekabidhi vitu vyote kwenye huduma ya nabii, vyote. Elisha hakuhitaji amwite Mungu, alijua yeye ni nabii, atampa tu maelekezo rahisi. Hayo maelekezo akiyafuata Naama atajua yule sio Elisha peke yake, yuko nabii ndani ya Elisha. Nataka niinue mtu kwenye uchumi. Kazi yako haiwezi kukufanya uwe bilionea, ila upako nilionao unaweza kukufanya uwe bilionea. Nguvu niliyobeba kwenye haya maombi ina uwezo wa kufanya uwe bilionea, haijalishi una nafasi gani kwenu. Nataka miezi mitatu ya maombi, 19 days. Sasa hivi zimekuwa siku 60 zilizobaki. Niwaambie ndugu zako kwamba Kibaha yuko nabii ambaye amemtia mafuta ndugu yao. Daudi alipopakwa mafuta, ndugu wote walijua kwamba Lama yuko nabii. Ndiye aliyemtia mafuta mdogo wetu Daudi. Kwa kawaida Daudi tunamjua ni maskini, lakini baada ya kutoa mafuta na nabii, sio Samuel, na nabii amekuwa mfalme. Uhitaji kujitetea mbele ya ndugu zako, uhitaji kuwaambia ndugu zako Mungu wangu anaweza. Nahitaji niwaambie ndugu zako, umekutana na nabii, hujakutana na mtu anaitwa Jofrey. Ukisema Jofrey, wako wengi wanaitwa kina Jofrey, lakini cha ajabu hawa kina Jofrey hawana uwezo wa kukuombea wewe ukawa bilionea. Inaonyesha anayeweza kukuombea sio Jofrey, ni huyo nabii, ni hicho kipawa ambacho amepewa kulingana na huo wito. Ukinipokea mimi kama kijana, utapata nguvu ya vijana, utaona miujiza, sababu umemwona kijana, hujamwona Mungu. Wenzako walipowaona watu ambao wana ofisi za kinabii, walipokuwa wanawatembelea katika nyumba zao, Ibrahimu akasema, nimemwona Bwana. Hey, nimemwona Bwana. Hey, nimemwona Bwana. Akasema, karibu Bwana wangu, sio wageni wangu. Aya, anaenda kubadili historia ya maisha yako sio Jofrey, ni Mungu wa Jofrey. Ngoja nikuoneshe. Kati Ibrahimu ameenda kule Afrika, mke wake kwa Abimeleki mfalme, mke wake alitaka kuchukuliwa na nani? Na Abimeleki. Usiku Mungu anamtokea Abimeleki, anamwambia Abimeleki, umekufa. Anamuuliza, kwa nini Mungu unakufa? Kwa sababu umetaka kuingia kwenye nyumba ataji ya Ibrahimu. Anasema mtumishi wangu Ibrahimu. Umenielewa? Kwanza anatanguliza cheo, alafu haijatosha, anaambia akuombee huyo, hayo matatizo yaliyopo kwenye nyumba yako yataondoka kwa kuwa yeye ni nabii. Kuna matatizo yataondoka kwenye maisha yako baada ya maombi ya leo, kwa kuwa aliyekuombea ni nabii. Unajua hata tukitaka kuponya wagonjwa leo, tukiwa kwenye redio au kwenye vyombo vya habari, hatusemi njooni mpone, njoo tuwaponye, tunasema njooni tuwaombee. Lakini tuna zaidi ya kusema njooni mtapona, kwa sababu ofisi ya kuponya sio ofisi ya Mungu, ni ofisi ya watumishi Waliotumwa na Mungu. Tena ukitaka kujua ni ofisi yangu binafsi, nimekabidhiwa hicho cheo mwenyewe, aniingilie hapo. Hapo ni mimi mwenyewe tu kufanya au kutokufanya. Unapompa mtu ajira, umemwamini, usiingilie uhuru wake wa kazi, ana professional yake. Mungu sio kitu cha mchezo. Alipotuamini sisi tuitwe watumishi, na uhakika kama watu wangeambiwa wamchague mtumishi, mimi ningekuwa kwanza kukataliwa. Kwanza umri wangetoa kasoro ni mdogo sana, lakini mwenyewe kanichagua, kanipa hiyo kazi, kanipa vifaa vya kazi. Hakuna askari anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kuna kila kitu kinachohusu uhitaji wako hapo. Sasa nikwambia umepona, sio mpaka nikuombee. This is my duty. Hiyo ni ofisi yangu. Sifungi na kuomba ili watu wapone. Sifungi na kuomba ili watu wafanikiwe. Mafanikio yapo kwenye kile ninachosema. Nimefunga kwa ajili ya kuzidi kujenga mahusiano yangu na Mungu na watu wangu na Mungu. Hivi unaelewa ninachosema? Kwa hiyo unapohitaji mafanikio, huhitaji prayer, unahitaji neno. Bwana asema, jichome Jordan Masaba, njoo prophetic dinner, njoo kwenye kongamano, njoo Jumapili. Hilo ni neno la Bwana. Niombea na akumwombea, anampa maelekezo, alafu anazidi kulala na anatikisa mguu. Sijui alikuwa anasoma chuo cha kina Yeremia pale pale kitandani kwake, anazidi kula Bible, alafu atoki ndani. Ofisi tulizopewa hazihitaji kukesha ili tufanye miujiza, ili tu practice automatically. Hivyo vitu ni asili yetu. Kufanya miujiza ni asili yako. Kama ulivyozaliwa wewe, jinsi yako ni mwanamke, huwezi kubadili viungo vyako vikawa vya wanaume. Wewe ni mwanamke na wewe mwanamume, huwezi kubadili viungo vyako, hapo utaitwa umekengeuka. Asili yangu ni nabii, huwezi kuiondoa nafasi ya unabii ndani yako. Miezi 9 mama yangu akiwa amebeba mimba, nilikuwa tumboni nabii. Sababu Mungu aliwajua walio wake tangu tumboni. Unabii sio mpaka niote. Unabii hata nikiwa nimesimama hivi naona, natabiri kama nimevaa binocular au lens fulani, nikikuangalia hivi naona historia ya maisha yako. Hiyo ni professional. Nimesha graduate. Ukishaona nabii amesimama mbele yako, hahitaji kusoma tena, alishaelewa anachokifanya. Kazi yake ni kufanya alichoitiwa kufanya. Hivi unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Sasa watu wengi wanajiuliza eti, oh, mimi nataka uniombee, nikuombee. Na kuitikia okay, nitakuombea, lakini sikuombee. Ufuatilie nitakachokuambia tu. Nikwambia umefanikiwa, hilo tatizo limeisha, beba hilo nililolisema. Achana na maombi, achana na mkono kichwani, achana na kuguswa tumboni, achana na kupakwa mafuta. Neno lake na kuhubiri kwake kuliambatana na dalili zote za Roho pamoja na nguvu. Hivi unaelewa ninachosema? Mimi manabii wa kwanza walikuwa wanatabiri watoto, hakuombea, walisema mwakani majira kama haya, afu akaondoka zao. Leo kanisa la mwisho linamwambia Mungu ameniambia utafanikiwa, bado amekaa kwenye hali ya kutofanikiwa mpaka.
Maombi, huyo ameitwa kwa ajili ya kuomba, mimi nimeitwa kwa ajili ya kutabiri. Ukiniambia niombe, siwezi kuomba masaa 3. Ndio maana nikitaka kuomba naambia watumishi, shikeni maiki muombe. Siwezi. Ila najua kuongea kuliko kuomba. Kwa sababu huduma yangu ni kinywa. Mimi ni msemaji wa Mungu. Mungu hawezi kusema na wewe pasipopitia kinywa chako. Yaani shetani anaweza kuzuia mambo mengi kwangu kwenye hii huduma, lakini hajawahi kuzuia mimi kusema. Nikisema tu, hata kama kuna milango ya shaba itapasuka, hata kama kuna mageti yataanguka, neno langu lina uwezo wa hali ya juu. Anapotambulisha Elisha, asema aje ajue kwamba yuko nabii, kwamba inaonyesha Naaman hakuwaamini manabii. Aliamini Mungu yupo, lakini hakuwaamini manabii. Alienda kanisani, lakini hakumwamini nabii. Alimwona Elisha ni mshamba, maskini anayetafuta pesa. Elisha anaonyesha uwezo ulioko ndani yake ni zaidi ya jina lake. Anasema mwambieni yuko nabii, sio Elisha sasa, sio mtoto wa mama fulani sasa. Dharau, akajibiwa majibu ya dharau. Akaambiwa na mimi sikuoni, sababu nishakuja kuomba vibali kwako vya kuhubiri umegoma. Dharau yake sikuoni na mimi. Nenda kanichote ule mto mchafu ule pale. Hata angemwambia mtu mwingine, lakini alimwamua kwenda kumpeleka ule mto mchafu ili amshikishe adabu. Anaanza kunung'unika, oh, mimi hamna mto mzuri, mwingine wenye maji masafi, anambia sibadilishi. Kama hutaki kuona endelea na mambo yako. Pale pale kanichoke. Sisi hatuombei. Sisi tunasema umepona na uamini umeshapona. Maana Bwana amesema umepona. Hivi unaelewa ninachosema? Yes. Ndio maana naweza nikapita mtu tu nikamgusa nasema Mungu amekuinua. Afu naenda. Ni jinsi yeye atakavyolipokea hilo neno. Mimi tayari nimeshafanya kazi niliyopewa kwake. Hivi unaelewa ninachosema? Hamna haja. Wanafunzi wanaangalia jambo la ajabu. Wanafunzi wanatumwa na Yesu wakafanya kazi. Wanapokwenda kufanya kazi, napenda sana, wakaona mapepo yanawatii, magonjwa yanaondoka, shida zinaondoka. Wakarudi kwa Bwana Yesu wakasema, sikiliza, tulipokwenda hey, mapepo yametutii, wachawi wamesalimisha vibuyu vyao. Wanacheka. Yesu anawaambia msifurahi basi kwa sababu ya mapepo yamewatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu asemi furahini kwa sababu mimi nafanya kazi ndani yenu. Maana yake Yesu hawezi tena kufanya kazi ndani yao, alishawapa mamlaka, amri. Toeni pepo na usipotoa na kugonga, nimekupa kazi. Amri, akasema amri hii nawapa, sio maombi. Yaani kufanya miujiza sio ombi, yaani Mungu atubembeleze, ombeni, toeni mapepo. Hapana, ni amri ya kijeshi. Anasema fufueni wafu. Maana yake akija mfu asipofufuka, cha kwanza aulizi Mungu hana makosa, makosa na yule mhubiri aliyeambiwa fufua, kwa nini ameshindwa? Nataka mjenge imani. Maombi ninayofanya hapa, hata nikikupa kitambaa changu, ukienda nyumbani kuna maiti imekufa, alafu unahitaji umuone Mungu.
Operate kwa niaba yake. Hey, mtu anasema mbona anapoombea hataji jina la Yesu? We vipi? Petro anapokwenda kuombea mgonjwa mara ya kwanza, kiwete kwenye mlango mzuri, akasema tutazame sisi, akusema mtazame Mungu. Wewe kuna level, kuna kiwango ambacho unatakiwa kuelewa zaidi. Kuna wakati hauhitaji Mungu, unahitaji watu waliotumwa na Mungu kwako. Mungu unamjua, lakini mpaka leo hujabadilika kwa sababu hujakutana na mtu aliyebeba mabadiliko yako. Hivi unaelewa ninachosema? Hey, unaelewa ninachosema? Unamkuta mtu anasema Mungu shuka, njoo uponye huyu mgonjwa. Ameteseka. Mgonjwa mwenyewe anakaribia kukata. Muombeaji mwenyewe analia kwa maana ya kwamba tumaini la kuishi alioni kwangu, alafu ananiombea, ananisindikiza kaburini. Ukimkuta mtu anamwombea mgonjwa wako hivyo, mtoe mkono, mwambie come on, toka nje. Ukisikia mtu anakuombea, sikiliza maombi yake, anaomba nini? Baba uliye juu, mwambie nitoe toa mkono wako, sitaki maombi tena. Mungu hayupo juu, Mungu yupo ndani yake, anatakiwa kujifunua kwako kupitia yeye. Unampenda Yesu na unajifunza kwake sana. Anafika kaburini kwa Lazaro, anafika pale kaburini, anacheki mkutano umekata tamaa, alafu yeye haombi, hajaomba hata pale pale. Alisema hivi, liondoeni jiwe, wakaliondoa, agizo. Alafu anaambia Lazaro njoo. La pili, Lazaro amekufa, anainuka, anasikia ameitwa. Ngoja nikuonyeshe hii level. Alipoomba alisema hivi kwa mara ya kwanza kuwatoa ushamba watu. Alisema, Baba nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Na alijua unanisikia. Ila nimeomba kwa ajili ya hawa wabishi hapa. Unajua kuna watu hawaamini mpaka waombee. Funguka, funguka, funguka. Fire, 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 fire. Ndio anasema nimeombewa leo. Kwa hiyo kuna hawa hivyo inabidi tuende nao hivyo. Kwa sababu hawawezi kuamini kama Mungu ametutuma. Lakini wenye level za juu hawahitaji kelele. Wanataka kumsikia Bwana. Mungu anasema nini wiki hii kwenye maisha yao. Hivi unaelewa ninachosema? Nataka uvuke kiwango cha kupokea. Kama ulipokea alafu vingine vinaanguka chini, sasa ukije upokee vyote. Tunapotaka kufanya kazi ya Mungu lazima tujue vigezo vyetu. Sisi ni wakina nani? Ee Mungu wa Ibrahimu, na kuahidi shuka, unibariki mimi. Sikiliza, sikiliza. Wale wageni walipoenda kwa Ibrahimu, Ibrahimu alimuona Bwana. Walipokwenda Sodoma, watu wa Sodoma hawakumuona Bwana. Unaona tofauti yake? Inatakiwa macho yako ya kiroho yatiwe nuru, uweze kutambua hapa haongei Jofrey, anaongea Mungu anaishi ndani ya Jofrey. Maombi yote aliyofanya Ibrahim juu ya mke wake apate ujauzito hayakuwezekana, lakini alipowapokea watu wakamuona Mungu ndani yake, alipata mtoto kwa njia rahisi bila maombi. Walisema na sala naye Yako. Utakuwa mtawala kwenye kila jambo unalofanya. Yesu anapofanya miujiza ya chakula, akubagua chakula ishuke kwa watu 10. Alipogundua samaki ni watano, mikate mitano na samaki wawili, ilibidi aongeze, kila mmoja apokee muujiza wake. Kila mmoja anatakiwa apokee na kusasa. Leo ndio